Kabisa kusoma, wameanza kujifunza jinsi ya kusoma Qur'an kuanzia alifu na kuendelea ili waweze kusoma vizuri Qur'an. Kwa hiyo yani ningeomba wale ambao katika familia si kuna masisters, unajua mtu fulani hajui kusoma, labda angetoa ripoti kwa mama familia then angeenda kuunganishwa katika ile program wakaendelea kusoma nao.
Sasa itakuwaje na hayupo kwenye ile seko?
Kwenye seko?
Yaani muda wa usomaji wa Qur'an si ndio wanaenda kufundishwa? Sasa itakuwaje na anatakiwa awe katika ile seko? Yaani hataki kutukwamisha, itakuwa twende pamoja eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hoja Suleiman, ametokea katika familia ya Madam Zuhura. Mimi nashauri kwamba kwa sababu kama wawili chumbani, kwa sababu mpo kama 9, alafu wawili ndio hawajui kusoma kabisa, ina maana wewe ukishakuwa kiongozi, basi utamchagua wale ambao 6 walobaki ambao hawajui nini kusoma, ambao wanajua kusoma, wawafundishe wale wawili ambao nini, ambao hawajui kabisa, kwa sababu kama watawafundisha na wenyewe wakiwa tayari kujua, basi watajua.
Wewe ungekuwa angalau umefikia form 6 ningekupa zawadi ya certificate. Afya. Imeshauriwa kuwa na daftari la kudhibiti mahudhurio darasani kwa kila mlezi kuwa na daftari. Kama tutasema tunatoa madaftari ya kumbukumbu za wanafunzi zinakaa kule dispensary. Lakini kila mlezi, bahati nzuri kila mlezi analo daftari. Kwa hiyo yeye ana utaratibu wake wa kufuatilia kujua wagonjwa, sio lazima awe na lile daftari. Hiyo ilikuwa ni taarifa tu kama mlikuwa mjui. Kesi ya wasiokula nyama wawekewe mbadala. Unajua nilipata kesi wakati mwingine niko pale administration, nikakuta mwalimu akazungumza, alikuwa na second master, mwanafunzi alikuwa na second master. Hasa nimekuja kupata kuomba kibali cha kutokula nyama. Nikamwambia halo. Yaani hiyo vibali inakuwaje? Hamna kibali cha kutokula nyama. Hauli nyama usile. Na namna mtu atakaye kuuliza kwa nini huli nyama. It's like kwamba inapika vizuri, utapika chai ya maziwa afu unasema mimi situmii nani chai ya maziwa. Unaenda kutafuta kibali cha kutokunywa maziwa. Unaacha tu. Unachukua tu ile ambayo haijawekewa nini? Haijawekewa maziwa. Na wanasema wekewe mbadala. Nimeambiwa watafute kabichi. Wawekewe kabichi, wawekewe nini ile nini spinach, sijui sukuma wiki, yani mchicha, yani watengeneze vizuri. Shemtera, unaisikia second? Second master anasikia. Mwalimu wa chakula yupo. Mwalimu wa chakula yupo. Mbadala. Kama anatumia maharage, of course ni mazuri, maharage ni kitu kizuri zaidi. Maharage apewe spinach, apewe mchicha, apewe kabichi. Yaani hizi mboga za majani itakuwa ni special. Especially kwa mtu ambaye anatokea kwamba hali akose vizuri. Yaani watu wengine wanakula nyama sio kwamba ni ya nyama alafu akose mbadala. So please. Kwa hiyo Abu Talibu, kama hutumii, tafadhali fuatilia vizuri. Kesi ya milango ya vyooni, nafikiri operation inaendelea ya ukarabati. Lakini pia mtusaidie na nyinyi pia kuwa ni watunzaji wazuri. Yaani wakati mwingine yani mnafanya uharibifu pia. Inaweza ikawekwa baada ya wiki tu kaambia tayari imeharibika. Sasa wajiulize imeharibiwa na nini? Labda itakapotokea mkawa na ule ufundi wa mikono, kazi za mikono, inawezekana mkawa msifanyie mazoezi kwenye nani? Kwenye milango. Mmenielewa? Kesi ya magodoro ya dispensary, naomba second master ulifuatilie tujue tunafanyaje. Kifaa cha kubebea wanafunzi. Swala la machela mimi naamini kwamba ni jambo muhimu sana. Lakini kwa kusema kwamba kumbebea mwenzenu mkitoka mnakuwa wagonjwa, kwa kweli ni unyoronyoro.
In fact I was thinking about it. Nilikuwa nafikiria kununua machela, lakini kwa hali hiyo, yaani mnabeba mwenzenu ambaye ni kwa mahaba mlionayo, mkitoka pale mnavaa gonja nyewe nyoronyoro nyinyi. Mtaifikiria. Swala la maji bwenini, nafikiri mchakato unaendelea na hojaji zimepita, angalau kutoa maoni nini kifanyike angalau kulinda hayo maji watu waweze kutumia wote. Tatizo lenu nyinyi, maji yanapotoka, yaani maji yakitoka mnataka muhakikishe kama yamekauka. Kwa hiyo utaratibu utakaoletwa, of course tutakusudia tutawekea matanki ambayo angalau yanaweza yakapunguza hilo tatizo, hasa kwa mabweni ambayo yanaonekana bado yana tatizo. Na tunakusudia within 2 weeks tunaweza kuwa tumeshawekea hayo matanki. Lakini ikiweka hayo matanki sasa, tunaomba sasa myatumie kwa mujibu wa maelekezo mtakayokuwa mmepewa. Vinginevyo mkionekana kwamba tumeweka pale matanki ya lita 5,000, let's say tumeweka matatu 15,000, alafu tukatakalee speed ambayo mnatumia yale maji, itabidi tuwaache mkayatafute. Okay?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba nikumbushe kwa madada, lakini pia ujumbe wafikie kila dada wa familia husika. Tuna familia sawa, na kila mtu ana mama wa familia, lakini inaonekana pia hatuko pamoja kama wanafamilia wa Kilinjiko. Nakuta mko hivi, mtu akija anamsalimia mamake au babake, yule mwingine anamfanyaje? Ana ignore. Unasalimia wote, then unaenda kwenye shida labda kwa baba au mama. Tumeelewana? Asalamu alaikum tu wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, tumepata mwongozo kuhusu swala zima la malezi. Kwa hiyo jamani sisters, tunaomba ushirikiano wenu. Msituachie kila kitu sisi walezi. Siku zote huwaga mimi nasisitiza ushirikiano kitu muhimu, na huwezi ukawa na ushirikiano kama hauna uwajibikaji. Ina maana we kama dada yatambue majukumu yako, alafu wale ambao sasa, alafu pia uwe unafanya follow up na mama. Hakikisha kwa siku lazima uonane na mama. Mama kuna 1 2 3. Tunaelewana? Ndiyo. Kwa mfano swala la asubuhi, kuamshana asubuhi, kwenda kusali. Sisters, hili liwe jukumu lenu. Kuweni mifano, kuamsha wadogo zenu. Kuwa wa kwanza kuamka, alafu wasaidie wadogo zako. Waamshe, wahimize juu ya kuwahi swala na ibada nyingine. Wewe dada, ukiwa unakuwa accurate na mambo yako, basi wadogo zako watapata mfano wa kuiga. Kwa hiyo naombeni tuwe wawajibikaji. Ni hilo tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi labda nitoe moja kama ushauri. Kama alivyozungumza mwanafunzi miongoni mwenu, alisema kwamba zoezi hili la malezi ni gumu. Kwa hiyo tupo hapa ambao tutakubaliana hapa, tutaonyesha jitihada wiki ya kwanza, ya pili, mwezi, yani tunarudi wapi? Nyuma. Kwa hiyo mimi naomba tu kuwasisitiza na kuwahusia tusiwe wenye kukata tamaa. Madam tumetia nia kwamba tumeamua kulea Kiislamu, basi tusikate tamaa mwanzo mwisho. Na vile pia mkuu wa shule amesema kwamba sisi ndo wa kwanza kwa hii kitu kuintroducewa kwetu, si ndio? Kwa basi hem tuonyeshe mfano kwamba hili linafanyaje, linawezekana kwa uwezo wa Allah. Inshallah. Assalamu alaikum.
Amani.
Wakati mwingine ukitazama vibaya, ukiwa katika level ya ushindani tu bila kujali malengo, unaweza ukajikuta pia inawaletea mfarakano. Yaani unahisi familia hii, yani mnajenga ule, yani kwa mfano kama yeye alitolea mfano mwalimu, kwa unaweza ukafika walimu wako wawili wamekaa pale, unakwenda direct unamsalimia mama yako afu unamuignore. Likewise huko mabweni unaweza ukafika pale ukasema kwamba hao sio katika familia yangu. Kwa hiyo tunatakiwa tuitazame vizuri. Ni kama tulivyo na shule nyingi za Kiislamu, pamoja na kwamba tunafanya ushindani ule wa fidhali kufanya fasil muzanasun, lakini isifike pahala ikawa unatamani watu wengine wafeli, yani shule nyingine ifeli, yani shule yako ifaulu. Sio vibaya nyote mkishika namba moja, it's not a problem. Si naeleweka vizuri? Kwa hiyo kila mtu tunakusisitiza kwamba hizi program pia zisije zikafanya ukawa isolate, ukamkuta mtu mwingine amepata na tatizo ukasema sio katika familia yangu, au unakuta walezi wako pale watatu, unaweza kumpokea mmoja, wote ana mizigo, ukampokea mmoja alafu wengine ukaignore. Don't do that. Na hayo lazima miambukize pia kwa wadogo zenu. Tumeelewana eh? Lakini jambo lingine ilikuwa ni kesi ya ushirikiano. Tumesisitizwa kwamba swala la ushirikiano ni muhimu sana. Mkiwapa support nao wanakupeni nini? Support. Na mwisho amesema ni kutokata tamaa. Hii kazi haihitaji kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni katika sifa za makafiri. Innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Hawakati tamaa isipokuwa makafiri. Hawakati tamaa katika rehema ya Mungu isipokuwa makafiri. Sisi tunaamini huu utaratibu tunaenda nao utazaa matunda mazuri tu baada ya muda sio mrefu. Inahitaji tusikate tamaa, tukomae na hii kazi, Mwenyezi Mungu atatulia taufiki. Tumeelewana vizuri? Baada ya kuyasema hayo, ni kushukuruni sana. Nimefurahi kukutana na nyinyi pamoja na walezi kwa pamoja, tukaweka mikakati, tukaona miongozo. Ni imani yangu kwamba tukitoka hapa asubuhi ya kesho haitokuwa sawasawa na asubuhi ya leo, na jioni ya kesho haitokuwa sawasawa na jioni ya leo. Kwa upande wa A level, Mwenyezi Mungu akipenda, asubuhi tutaanzia katika program maalum ya usahishaji wa mitihani ya kidato cha
Darasa la saba.
darasa la saba. Darasa la saba. Na taarifa nilionayo rasmi ni kwamba kuanzia kwa saa 1:30 tunatakiwa tumesha assemble msikitini na program itakuwa imeanza immediately. Kwa hiyo ratiba zetu zitakwenda kwa mujibu wa ratiba tutakayosomewa. Ile ni program ya kitaifa na sisi ndio tuliokabidhiwa hiyo dhamana. Kwa hiyo kwa upande mwingine, walimu niwatake radhi kwa usumbufu ambao utajitokeza. Kwa kuanzia kesho, walimu wanaofundisha advance haitakuwa rahisi kuwa na vipindi mpaka pale watakapomaliza program. Na ile program ndio itakayotuambia kwamba sasa tunarudi madarasani. Ikimalizika ile ndio uhai wetu wa kurudi kwenye madarasa. Vinginevyo ni shukuru timu yote ya walimu ambao wamehudhuria. Of course hapo walikuwa wananiambia wakati nataka walimu kule, wanasema na huku kuna walimu. Nimesema hawa ni walimu wa muda. Kila tukipata anayeweza kufiksi kule tunamtoa mmoja mmoja. Kwa hiyo wanakuwepo kwa kutusaidia kulingana na uchache wa walimu wa kike tuliokuwa nao. Hata hivyo tunawashukuru kwamba wanafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili. Baada ya kuyasema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Tafadhali hebu jitambulishe jina lako, unasoma kidato gani na shule gani?
Naitwa Sajida Lema, nasoma kidato cha Form 4 Science, ni mwanafunzi wa shule ya Kinjiko Islamic Secondary School, ni kiongozi wa chakula.
Naam, hebu Sajida, upo hapa katika semina hii ya malezi. Hebu tuelezee lengo la semina hii ni nini?
Lengo la semina hii ya malezi program ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaishi katika misingi ya Kiislamu na mwisho wa siku hata wakimaliza hapa shule wakienda huko wawe waishi kwa vile walivyofunzwa hapa.
Kabla hatujafahamu lengo la semina hii, hebu tueleze nini maana semina, nini maana ya programu ya malezi na dhumuni lake kubwa ni nini?
Program ya malezi ni program ambayo imeanzishwa, ni mfumo wa familia kwa hapa katika shule yetu, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafikia lengo la program ambayo ndio kwamba wanafunzi waishi katika misingi ya Kiislamu.
Tena
Programu ya malezi ni programu iliyoanzishwa na kamati yetu ya shule ambayo lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi waishi katika misingi ya Kiislamu na mwisho wa siku waende wakaathiri jamii kutokana na kile kilichofundishwa hapa shule.
Naam, hebu tueleze wanafunzi wamepokeaje programu hii na vipi mwitikio wao?
Wanafunzi wamelipokea vizuri na mwitikio ni mzuri kwa sababu viongozi kama viongozi tunawajibika, lakini na dada pia wanakuwa wana yale mapenzi ya kweli kwa wadogo zao, lakini pia wanaendelea kwa program vizuri.
Hebu tuambie ni athari gani ambazo zimepatikana kutokana na programu hii ambayo imeanzishwa katika kituo hiki cha Kilinjiko Islamic Center.
Programu hii toka imeanzishwa kumekuwa na upendo wanafunzi, lakini pia wanafunzi wamekuwa wamebadilika kitabia, wamepata positive changes kwa sababu ni miongoni mwa malengo ya familia. Kwa hiyo dada pia wamejitahidi katika kubadilisha dogo zao, kwa hiyo athari ni nzuri. Mwisho wa siku wanafunzi sasa hivi wanakuwa na tabia nzuri tofauti na zamani, yani kuna positive changes baina ya wanafunzi.
Nashukuru sana.
Asante.
Sijajua kitu gani kinaendelea.
Sawa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watajitambulishe katika watazamaji, jina lako na wewe ni nani katika kituo hiki cha Kilinjiko Islamic Center.
Jina langu naitwa Khatib Alamin Maguru, ni mwalimu wa somo la Accountants na Bookkeeping kwa shule ya Kilinjiko Islamic Secondary School.
Nimekuwa hapo katika semina hii ya malezi. Hebu tueleze malezi program maana yake nini?
Malezi program ni kutengeneza mazingira ya jinsi ambavyo mwanafunzi anaweza kuendea ratiba za shule na utaratibu ambao unaelekeana na maisha yake ya kila siku bila kuwepo na kitu chochote ambacho kinaweza kumforce ili yeye aweze kuendea taratibu hizo kwa kuwa na mapenzi yake mwenyewe kutoka katika nafsi yake.
Naam, katika programu hii ni kitu gani ambacho kimewaathiri sana au wanafunzi wamepokeaje programu hii kwa ujumla?
Kusema kweli, wanafunzi wameipokea katika namna nzuri sana, ambapo sasa hivi tukiachilia mbali baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo zipo baina ya wanafunzi, lakini wameweza kujaribu kuziendea zile ratiba za kila siku katika namna nzuri bila ya kuwepo na jambo lolote ambalo linaweza likawasukuma ili wao waziendee taratibu hizo za shule.
Hebu tueleze athari kubwa ambayo nahisi jamii ya wanafunzi hapa imewaathiri kutokana na programu hii.
Athari kubwa ambayo iliyopo katika mazingira yetu kwa wanafunzi ni namna ya kuipokea dhana yetu ya malezi. Of course tunaweza tukawa na nia nzuri, lakini jinsi ambavyo ilivyopokelewa na baadhi ya wanafunzi ambayo kwa namna moja au nyingine inawezekana ikawa imepokelewa in a negative way badala ya positive way. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna changamoto kadha wa kadha ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikawa dissolved kwa wanafunzi wenyewe. Kama kwa mfano labda kwenda msikitini kufanya usafi, wakati mwingine wanafunzi walizoea labda kusukumwa kuziendea hizo ratiba. Kwa hiyo baada ya mshtukizo wa kuingiza hii dhana ya malezi, ikaonekana kwamba wanafunzi wenyewe wasingeweza kwa mara moja kuziendea hizo ratiba kwa utashi wa nafsi zao, isipokuwa kuna mwendelezo au transition period ambayo tunaweza tukawa nayo katika kipindi hiki cha mpito, lakini baada ya muda mfupi tu tutakuwa sawa.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Watambulishe watazamaji, jina lako ni nani na wewe ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Mwanaisha Rashidi, ni mjumbe katika kamati ya malezi hapa Kilinjiko Islamic Secondary School.
Naam, hebu tueleze hii kamati ya malezi au programu hii ya malezi ni nini? Hebu utambulishe jamii kuhusu programu hii ya malezi.
Programu ya malezi ni programu ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kujilea nafsi yake na kulea nafsi ya mwingine katika mrengo wa Qur'an na Sunna.
Naam, ni mambo gani ambayo yamejitokeza katika programu hii ambayo nahisi kwamba itaisaidia jamii kutokana na mambo ambayo yanajitokeza katika jamii hii?
Mambo Ambayo imejitokeza katika programu hii haswa ni kuanzisha kwa programu yenyewe, na programu mbalimbali ambazo zimeanzishwa ni miongoni mwa zile ambazo zinafanyika kama vile programu za vikao vya malezi ambazo zinafanyika kila wiki mara moja, hususan siku ya Jumamosi. Lakini pia kuna programu za semina mbalimbali ambazo pia zinakuwa zinafanyika kwa ajili ya ukumbusho, na kuna programu mbalimbali ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinahuisha ile programu kuu ya malezi kama vile usomaji wa Qur'ani kwa upande wa familia, lakini pia na swala masuala mazima ya uendaji mambo yote ambayo ni ya Kiislamu, lakini katika mrengo mzima wa Qur'an na Sunna kwa upande wa familia. Kwa hiyo kwa maana katika programu hii ya malezi wamegawanywa wanafunzi pamoja na walezi wao katika familia ndogo ndogo, ambapo inarahisisha katika swala zima la kuendea ulezi.
Hebu upokeaji wa programu hii katika familia, wamepokeaje na wanaiendeje programu kwa ujumla?
Programu imepokelewa vizuri kwa baadhi ya wanaolea na wale wanaolelewa, na kuna baadhi pia wamepokea, tunaweza tukasema wamepokea negative, lakini kwa asilimia kubwa wamepokea vizuri na mambo yanakwenda vizuri mpaka hadi kufikia hivi sasa.
Changamoto kubwa,
Changamoto ni kutokana tu na walezi wenyewe ambao tuseme baadhi ambao wamepokea vibaya. Walezi unakuta wanakuwa wanaiendea vibaya program, kama vile hawajihusishi katika kuangalia watoto wao, katika kuangalia mienendo ya watoto wao, unakuta ndio program, naamini ndio changamoto kubwa. Na watoto wale ambao wamepokea program vibaya pia unakuta wanapindisha yale malengo ya program husika.
vipi mafanikio?
Mafanikio yapo ni mazuri, na tunaona kabisa kwamba utendaji kazi ni mzuri kwa baadhi ya walezi, inakuwa na kwa watoto pia wanajihusisha vizuri katika kuleana wao wenyewe.
Vipi kuhusu matarajio? Unatarajia nini baada ya muda kadhaa?
Matarajio yetu ni kwamba kila mwanafamilia, kila mlezi na kila mwanafamilia anayelelewa ifike mahala kila mmoja aweze kulea nafsi yake, lakini pia kila mmoja aweze kulea nafsi yake kwa mrengo wa Qur'an na Sunna.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Allah akubariki kwa heri inshallah.
Amina, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jitambulishe jina lako kwa watazamaji.
Kwa jina naitwa Shalin Shemeji Mroja, niko kidato cha form 4. Ni kiongozi wa chakula.
Hebu rudia.
Kwa jina naitwa Shalin Jimroja, ni kiongozi wa chakula kidato cha 4.
Na nimekuona umeshiriki katika semina hii ya malezi, unahusika vipi katika programu hii?
Mimi nahusika kama kiongozi wa chakula, ambayo chakula ni katika nidhamu katika mojawapo ya nidhamu za watoto ni kuhusu chakula. Chakula ni mojawapo ya nidhamu ya watoto. Kama watoto wanaendeleaje kwenye kula, wanafuata utaratibu, wanakuwa Kiislamu, kimaadili, wanatulia, hawana kelele, hawachafui mazingira. Nilikuwa nahusika katika kikao.
Nini lengo kuu la semina hii?
Leo kuu la semina hili ili kuandaa vijana ambao watakuja kusimamisha na kueneza Uislamu kwa kufuata misingi ya Mwenyezi Mungu.
Baada ya semina hii unatarajia nini ambacho unaweza ukaenda ukakifanyia kazi katika jamii inayokuzunguka?
Baada ya semina hii natarajia kuwa tumepata maarifa na sehemu ambayo tulikuwa hatuna maarifa kuhusu jinsi ya kuongoza jinsi ya kuongoza wanafunzi wenzetu, tutakuwa tumepata na tumeshaelekezwa jinsi tunavyoongoza ili waweze kuendea masharti na kuepukana na yale Mwenyezi Mungu aliyokataza.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza katika programu hii, unaweza ukahisi kwamba itakuwa ni kikwazo kwako katika kuwaongoza?
Changamoto
Naam.
sijaona sana, lakini kila wanalosema lazima tuishughulikie. Maana yake sitarajii kama kuna changamoto zitaweza kukwamisha haya maendeleo.
Vipi kuhusu matarajio ya programu hii, yanatarajiwa kuwa na faida gani katika jamii inayokuzunguka?
Programu hii.